Isaac Kamau wa huduma ya Bonde la Maono Tanzania, hapa ndani ya jiji la Karatu. Nimesema nikuje mbele yako nikualike kwenye ibada ya Spiritual Clinic ambayo inafanyika masaa ya saa 8 kuelekea saa 9 mpaka saa 12 kasoro hapa ndani ya Bonde la Maono. Lakini pia ni kualike kwenye ibada ambayo itakuwa ni ibada ya ukombozi. Ninatamani ulete rafiki na ulete ndugu na ulete mgonjwa. Wacha nikwambie, Mungu ni Mungu wa kufungua na ni Mungu wa kubariki. Ni Mungu anayeponya, ni Mungu ambayo hajawahi kushindwa. Ninakualika pia, nakualika kwenye ibada ya Jumapili ambayo nimekuambia itakuwa ni ibada ya maajabu, ibada ya maajabu, ibada ambayo itakuwa na wonders nyingi sana. Mbingu imedhamiria kufanya maajabu, manake ni ibada ya kuzima mishale ya maadui. Nilizungumza jana kwamba tutakuwa na ibada ya kuzima mishale ya maadui zako. Naomba kabisa Jumapili hii usikose ibada hii. Ninakualika, njoo tuombe, njoo tuzungumze, njoo Mungu aongee na maisha yako. Naam, mtumishi wa Mungu atakuwepo kwa sababu ya wengi wanaomiminika kutoka sehemu mbalimbali na watu wa mikoani na wale mnaotoka Arusha na panda magari inayokuja Karatu, shukia sehemu inaitwa TFA, mwambie mtu akulete kanisa la Bonde la Maono kwa Dr. Sharon Isaac Kamau. Na wale mnaotoka Mwanza, pandia magari pale Makuyuni, alafu utawaambia unakuja Karatu. Ukifika TFA, wewe uliza tu mtu wote kanisa la Bonde la Maono, atakuleta. Tuka hapa barabara highway ya kwenda Mbulu. Ukishuka kwenye hiyo highway ya kwenda Mbulu utakuja mpaka barabara sehemu inaitwa Kembu Malia. Ukifika Kembu Malia, uliza mtu yoyote ofisini kwa Dr. Sharon Isaac Kamau ama kanisani. Wacha nikwambie, hautateseka, maana mateso si fungu lako, taabu si fungu lako, na umaskini si fungu lako, na ufukara si fungu lako. Mimi nataka nikwambie, nikiwa Dr. Sharon Isaac Kamau, nimeshuhudia wengi wakipona, nimeshuhudia kansa watu wakipona, nimeshuhudia HIV watu wakipona, nimeshuhudia saratani watu wakipona, nimeshuhudia wakifunguliwa wengi wengi kupitia mkono enye uwezo wa Yesu Kristo, kupitia mtumishi wake. Ninakualika, ninaomba usikose ibada hiyo ya Jumapili hii na pamoja na ibada ya leo ambayo ni ibada ambayo inaitwa Spiritual Clinic, kliniki ya kiroho ambayo inahusika na deliverance, ukombozi, healing na kuwekwa huru. Ninaomba usikose. Kama unahitaji pia kuongea na mimi kwa njia ya WhatsApp 07 ama 0747 217 217 na ya mkononi ni 06 844 973 90, 0684497390. Hiyo ni ya kunipigia mkononi. Nipigie nikuelekeze, nipigie nikuombee, nipigie nikusaidie. Niko hapa kwa sababu ya kusaidia yoyote aliyofungwa na yoyote ambao ameangamizwa na maadui kupitia maisha. Ninatangaza katika jina la Yesu. Wacha nikuombee kwa sababu muda wetu ni mchache sana. Mungu akupe neema, akupe kuinuka kama Jabez, akupe kuinuka kama Esther katikati ya Wayahudi, akupe kuinuka kama Mordekai, akupe kuinuka kama Yusuf ndani ya jiji la Misri, Cairo. Mungu akamuinua mwanaume kutoka gerezani kuja kuwa waziri mkuu. Mungu akamuinua mwanaume mtoto wa kahaba ambayo alizaliwa katika hali ya uchungu ama katika hali ya ukimbizi. Yule mtoto anaitwa Jabez akaja kuwa kiongozi wa ukoo. Wacha Mungu akufanye Jabez wa familia. Wacha Mungu akufanye Yusufu wa familia. Wacha Mungu akufanye Samuel wa familia. Wacha Mungu akufanye Mordekai, Shadrach, Meshach na Abednego ndani ya hilo tanuru la maajabu la majanga na vita unayopitia. Wacha maajabu yatendeke katikati ya hilo jangwa. Wacha Mungu akukumbuke katika jina safi la Yesu. Ni mimi rafiki yako Dr. Sharon, nimekuombea na naamini mchana huu itakwenda vizuri. Bye bye. Thank you.